Zaidi ya wafanyabiashara 3,000 wa mbolea nchini wamekaguliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, ikiwa ni moja ya jukumu la mamlaka kuhakikisha mbolea anayotumia mkulima inaendelea kukidhi viwango vya ubora. Katika mahojiano maalumu na Mbolea TV, meneja ukaguzi wa mbolea Daktari Asheri Kalala amesema idadi hiyo ya wafanyabiashara wa mbolea wamekaguliwa katika kipindi cha mwaka mmoja.
Mwaka huu tumeweza kukagua wafanyabiashara 3,150 mpaka sasa hivi kwa nchi nzima. Kwa sasa hivi tumetimiza lengo la kuweza kufanya ukaguzi kwa wafanyabiashara mmoja mmoja na kuweza kudhibiti ubora unaotakiwa. Katika shughuli za udhibiti tunawaelekeza wafanyabiashara ni nini wafanye ili mbolea ibaki katika ubora ambao unatakiwa hadi kumfikia mkulima. Kazi kubwa ya sehemu ya udhibiti ubora inafanywa na sehemu ya ukaguzi. Na katika ukaguzi pia hapa makao makuu tunaratibu kanda zote tano: kanda ya mashariki, ya nyanda za juu kusini, kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa na kanda ya kati. Hawa wote tunahakikisha kwamba shughuli za mameneja kule pamoja na wakaguzi wanaodhibiti ubora basi wanakuwa na miongozo ambayo inatakiwa na vifaa ambavyo vinatakiwa katika shughuli nzima ya udhibiti. Na hiyo ndio sehemu kubwa ya tunayoyafanya katika sehemu ya ukaguzi katika udhibiti ubora wa mbolea.
Akielezea sehemu ya ukaguzi wa mbolea, Dkt. Kalala amewakumbusha wakulima kupima afya ya udongo ili kujiandaa na msimu ujao wa kilimo kwa kuyatumia matokeo ya vipimo vya udongo kujua mchanganuo wa virutubisho vinavyohitajika shambani na kufanya maamuzi sahihi ya matumizi ya mbolea.
Mkulima anapopima udongo anajua kwamba virutubishi ambavyo vinakosekana ni kirutubishi gani na aweze kukiongeza kupitia katika mbolea gani. Kwa mfano, mkulima anapopima akakuta nitrogen haipo kwenye udongo, basi ataenda kununua mbolea yenye nitrogen kama urea ataweka. Mkulima anapopima akakuta kwamba kuna virutubishi vidogo kama zinc, kama boron havipo, anaenda kuviongeza kwenye udongo kupitia kwenye mbolea ambazo zipo katika maduka mbalimbali na katika maeneo mbalimbali ya wauzaji wa mbolea za viwandani. Kwa hiyo tunamshauri mkulima kitu cha mno kabisa ajitahidi kupata huduma ya upimaji udongo, na huduma za upimaji udongo aende kwa, anaweza kaanzia kwa maafisa ugani, watamwelekeza kwamba udongo wake upimwe kupitia katika njia gani. Lakini kwa sehemu kubwa serikali imejitahidi kupeleka huduma za upimaji wa udongo karibia maeneo yote ya wakulima, na hivyo wakulima wanatakiwa wapime udongo na waweze kuelekezwa virutubishi gani vinapungua kwenye mimea yao, kwenye udongo wao, na mimea yao inahitaji virutubishi kiasi gani, ili waweze kuviongeza katika udongo na mimea yao iweze kuzaa vizuri, hatimaye tuweze kupata uzalishaji uliokuwa mkubwa na mazao bora ya mimea yetu, na tuweze kujitosheleza kwa chakula hapa nchini.
Katika mahojiano hayo, Dkt. Kalala akawakumbusha wadau wa mbolea kutembelea TFRA katika maonyesho ya Sabasaba ili kunufaika na elimu inayotolewa na wataalamu wa mamlaka hiyo kwenye maonyesho hayo.
Kwanza tunawakaribisha sana Sabasaba ya 2024, na katika sehemu za ya udhibiti kuna pande mbili. Kuna wakulima ambao wanakuja wanataka taarifa mbalimbali za mbolea ambazo zimekaguliwa. Kwa hiyo taarifa za ukaguzi zitakuwepo na zinatolewa kwa wakulima ili waweze kujua kwanza kwamba mbolea yenyewe wanayoitumia inadhibitiwa. Sio rahisi kwa mfanyabiashara yeyote yule kuichezea mbolea wakati kuna udhibiti. Hilo mkulima anatakiwa alijue.
Kwa Mara ya nne mfululizo, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania inashiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, wakipata wasaa wa kuhudumia wadau wa mbolea kwa ukaribu na kunadi fursa za uwekezaji zilizopo katika tasnia ya mbolea nchini.